Unaanza kusikia kuna lugha za wanadamu na za malaika. Unaanza kusikia pia kuna lugha. Na pia maji kama unaweza kukumbuka wakati mwingine tulikuwa tukijikanganya hapo, wakati mwingine kitambo hapo na wewe tukijiuliza maswali. Na hii ya malaika ni ipi? Hii lugha ya malaika. Sasa tunafikiria hii ya lugha ya kawaida ndio ya malaika, alafu za wanadamu ni zile za Kifaransa kile na nini. Tulikuwa tunajaribu kufikiria aingia akilini kabisa. Tunakwama kabisa bana. Ima hatujawahi pata saa hiyo mtu wa kutusaidia tupate mwangaza. Haleluya. Hatukuwa tumewahi pata mtu atupe mwangaza. Nimekubali. Anasema nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu ufumaa. Sasa unasikia watu lazima kuna lugha za malaika pia tunaongeanga. Lakini umeshawahi jua malaika alipokuja, malaika walipokuwa wanaleta ujumbe, walikuwa wanasema lugha gani? Si ya watu. Malaika hajawahi zungumza lugha. Malaika hawajawahi zungumza hizo nini lugha. Malaika hawajawahi nena rohoni. Malaika walikuwa wakija wanazungumza, maana ona malaika si wanahudumu kwa watu. Sasa kama ni watumishi wa watu itakuwaje wazungumze lugha ambayo wewe utaelewa? Lazima tu atazungumza lugha ambayo unafanya nini? Tutakapokuwa tukiendelea, tutaendelea zaidi na zaidi. Mungu ni kama Mungu aneni kwa lugha na hata wahi nena kwa lugha. Haleluya. Mungu ananena lugha ambayo unamuelewa. Haleluya. So yeye ndio sababu si Biblia kwa nini Biblia itaandikwa kwa roho? Wewe uone imeandikwa kwa kile unaelewa. So wale ambao walipewa ishara ya kunena kwa lugha, ona, unajua kunena kwa lugha ni ishara. Sio kama unajua. Ni ishara kwamba umeamini. So Mungu ameamini wapi ndiye anena kwa lugha?
Mimi niko na swali.
Ehe.
Na kwa nini huwa wanasema mfano kama umeota ndoto, wanakuambia Mungu alikuwa anazungumza na wewe, na wewe uelewi alikuwa anazungumza kwa nini?
Ehe.
Unakuwa si angeongea lugha yenye naelewa mimi.
So hiyo sio ndoto.
Uko very good. Tutakuja tutajifunza upya kuhusu ndoto. Tutakuja kujifunza kuelewa ndoto. Ndoto, Mungu ona, Mungu anapokuja kwenye, kama ni ujumbe wa Mungu kwenye ndoto, siku zote analeta kitu ambacho anajua unakijua.
Akwangi ni Mungu.
Kama ametumia vitu vinavyoonekana, si unavijua? Hawezi tumia simu ambayo hujawahi kutana nayo. Hawezi tumia ng'ombe na wewe hujawahi ona ng'ombe. So anazungumza lugha ambayo wewe unajua kabisa. Shida ni kwamba wewe unaweza kosa kufahamu. Mfano, hii ni nguo red. Kuna watu wakiona hii red, kuna wale wanasema ni damu ya Yesu.
Damu.
Mwingine akiona hii red anaonaje?
Tatu.
Hatari.
Hatari, danger. So kuna watu wawili tofauti wanaamini kwa kitu kimoja tofauti tofauti.
Mm.
Sasa wewe kama unaamini ni damu ya Yesu na huyu anaamini ni danger, so ikija wewe huyu mwenye anaamini danger akiona atatafsirije?
Tatu.
Danger, hatari iko mbele.
Tatu iko mbele.
Mbele.
Na huyu akiona wa damu na ataona kuhusiana mambo ya ukombozi wa damu, ya mambo ya damu, si ni kweli? So Mungu ananena Mungu anazungumza kwanza, by the way, Mungu anazungumza kwa lugha ambayo anajua kabisa utamuelewa. Na ukiona ndoto ambayo hujaielewa, usilazimishe kuelewa, wacha ikae pending. Wewe mwambie Mungu sijafanya nini? Kama ni wewe ulisema na mimi sijafanya nini? Sielewi. Zungumza mpaka nifanye nini? Nikuelewe, simple. Ukiona hataki kurudi, arudi na hujaielewa, wacha ikae. Usilazimishe kujua.
Na isikupee stress.
Isikupe stress. Maana hebu
So ni vizuri hao watu wenye huwa wanasema naomba Mungu, yani unaomba unaambia Mungu zungumza kwa lugha yenye mimi naelewa.
Yeah.
So huyo mtu ako tu sawa.
Kwa sawa.
Yeah.
Okay.
Hebu nikuulize Mama Calvin.
Mm.
Huyu ni Calvin huyu. Huyu ndio Calvin.
Mm.
Unaweza zungumza kwake kwa lugha ngumu na unataka kuongea naye. Si lazima utumie lugha ambayo unajua kabisa atakuelewa. Sasa Mungu anafanya hivyo. Mungu ni baba, si ni watoto. Hawezi ongea lugha ngumu. Kama lugha ngumu imekuja kwenye ndoto, kaa kando. Songa mbele, endelea kujifunza.
Mfano kama Esther wangu siwezi ongea naye Kimeru.
Yeah, very good. Yeah, huwezi mfundisha Kimeru.
Siwezi ongea na yeye Kimeru, juu hajui Kimeru.
Yeah. Si tuliambiwa pia watoto wanafundishwa O for avocado, A for apple. Akishakuwa mtu ambaye anaelewa utamfundisha hiyo. Sawa, anafundishwa kulingana na kile wataelewa.
Yupo umbrella,
Sawa, mwalimu hawezi tumia lugha ngumu kumfundisha mtoto. Lazima atumie lugha ambayo ataelewa. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya.
umbrella.
Haleluya. So tutakuja kujifunza vizuri kuhusu ndoto vizuri, ili ndoto zisitusumbue. Haleluya. Ndoto zisitusumbue. Ndoto nyingi bwana, mtu unaenda unapewa, unang'ang'ana mpaka utafsiri. Alafu wakati unang'ang'ana kutafsiri, unapelekea mtu akutafsirie, anakutafsiria tofauti, alafu unaamini tofauti, matokeo yanakuja tofauti. Ah, vibaya.
Bado hapa kwa ndoto ingine. Mtu anaweza mmoja anaweza ona kitu kama kaburi.
Kaburi.
Unajua wewe kuna mtu ako na ufahamu kuhusu kaburi ni wewe ukufe, yaani mauti ya kawaida.
Ya.
Ile unaona kuna maafa, kuna kufiwa, ako na ufahamu huo. Na mwingine naye akiona kaburi anashukuru, maana anajua yeye amejengwa katika kifue, ametokea katika kaburi la Kristo.
Ametokea pale kaburi la Kristo.
Sasa watu ni tofauti.
Ana mauti ya Kristo.
Ameona mauti ya Kristo. So ni watu tofauti.
Ama unasikia Matthew, nimekuona umekufa. Sasa kama wewe ufahamu wako wa kuona mtu amekufa ni kwamba atakufa asipoomba, ni tofauti. Lakini Matthew kama ndani yake ana ufahamu kwamba mimi nilikufa nikafufuka ndani ya Kristo.
So
Sasa ukimwambia nimekuona umekufa, anashangilia.
ameona poa. Ameona vizuri.
Kwanza anamwambia ni kweli umeona vizuri, maana ni kweli nilikufa nikafanyaje? Nikafufuka.
Ulikuwa umeshiba sana.
Ndio sema ulikuwa umeshiba. Tunaona fahamu ambazo watu wanapata. Kwa mtu amekufa unasikia ameshiba sana. So ndio sababu Yesu alisema wakati wanafunzi waliona maono ya kina Musa na Elia, Yesu aliwaambia kwamba msiende mkasema mambo haya mpaka siku nitakapofanya nini? Nitakapofufuka. So Yesu alijua wakienda kuyasema yale maono watasema visivyo. Lakini wakingojea afufuke wataelewa, maana Roho atakuwa yuko ndani mwao. So watayasema sawa sawa na kile ambacho Mungu alitaka wanadamu wakione. Haleluya. So huwezi tafsiri ndoto kama hujui nini ufufuo wa Kristo. Maono yanatafsiriwa kutokea kwa ufufuo wa Kristo. Kama hujui nakwambia utashangaa. Atakutafsiria vibaya. So ni hivyo. So anasema nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Sura ya 12 mstari wa 10, 1 Corinthians 12:10 inasemaje?
Mstari wa 10, 1 Corinthians chapter 12. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Sasa sikia. Hebu sikia, nataka kushikanisha haya mambo tafadhali, kwa makini. Anasema kuna mahali alisemaje? Nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Malaika
12 Corinthians 12, 1 Corinthians chapter 12 verse 10. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine
Farao
aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
lugha
So kuna neno aina za lugha. So hapa aina za lugha ndio anasema sura ya 13. Sio vile utaandika kwa nini yako. Hapa aina za lugha, 1 Corinthians chapter 12 verse 10, anaposema mwingine aina za lugha, ndio amesema kwa sura ya 13 mstari wa kwanza kwamba nichaposema kwa lugha za wanadamu, nichaposema kwa lugha za wanadamu. Hicho ndio anasema aina za lugha. Haleluya. Maana ukisikia aina za lugha, unajua utajiuliza aina za lugha aje sasa? Nasema hivi, tumesoma 1 Corinthians 13:1, sawa? Nichaposema kwa lugha Kwa lugha, nichaposema kwa lugha za wanadamu.
Za malaika na za wanadamu.
Alafu mstari wa 12, ni sura ya 12 mstari wa 10, anazungumzia aina za nini? Za lugha. So aina za lugha ndio anasema kwa sura ya 13 kwamba nichaposema kwa lugha za wanadamu. Nichaposema kwa lugha za wanadamu. Hizo ndio amesema, maana huu ni muktadha. Uelewe tunasoma muktadha. Haleluya. Kwenye muktadha hapa amezungumzia aina za lugha. Akija kwa sura ya 13 ameanza na kusema nichaposema kwa lugha za wanadamu. So anasema aina za lugha, anamaanisha tafsiri za lugha. Sasa andika. Anaposema aina za lugha anamaanisha tafsiri za lugha. Anaposema aina za lugha anamaanisha tafsiri za lugha. Taka tumalize, tafute penye tutamalizia, naona muda wetu umeisha. Anaposema aina za lugha anamaanisha fasiri ama tafsiri, fasiri za lugha. Ndio sababu somo letu ni kunena kuhusu lugha na fasiri za lugha, ama kunena kwa lugha na kutafsiri lugha. Taka tu tafute pa kumalizia tu ajili ya muda. So anaposema aina za lugha anamaanisha fasiri za lugha, kwamba na mwingine fasiri za lugha. Maana kwamba na mwingine fasiri za lugha. So anasema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine fasiri za lugha. Inafaa iwe fasiri za lugha, no aina, si aina za lugha, fasiri za lugha. Sasa je, lugha za malaika ni zipi? Je, lugha za malaika nazo ni zipi? So nichaposema kwa lugha za wanadamu, nafikia tumeona ndio fasiri za lugha, ndio fasiri za lugha. So swali linabaki, je, lugha za malaika nazo ni zipi? Haleluya. Uwe makini pale. Lugha za malaika ni zipi? Lugha za malaika ni zipi? Wagalatia 1:9. Wagalatia 1:9. Tujifunze. Lugha za malaika ni zipi? Niko karibu kumaliza. Tafuta tu mali nitaachia.
Wagalatia 1:9, kama tulivyotangulia kusema
Ehe. Hebu tutege sikio. Kama tulivyotangulia kusema.
na sasa nasema tena,
Ehe.
mtu awaye yote akihubiri ninyi injili yoyote,
Mtu awaye yeyote. Amesema nani?
mtu awaye yeyote,
Oi, Bwana, amesema nani? Ehe.
awaye yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Ehe. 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 Ehe.
Mstari wa 10, maana sasa je, ni mwanadamu ninao washawishi au Mungu?
Ehe.
Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Hebu ngoja kidogo. Hebu rudi. Ni tunasoma wapi? Wagalatia 1:9.
1:9.
1:9. Kwa wapi? Kuja hapa mara moja. Anasema kama hebu rudi hapo 8.
8 anasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote
Ehe. Umesikia kitu ama malaika wa mbinguni.
wa mbinguni, wa mbinguni.
Ama malaika, nataka kujua maana hii imekuwa kizungumkuti kwa muda mrefu. Nichaposema kwa lugha za malaika, malaika hawa na akina nani? Tuko pamoja? Nisomee tena 8 hiyo.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, na alaaniwe.
Ehe. Ehe. Alaaniwe. Na huyu Paulo si amezungumzia malaika mahali pengine kwa Wakolosai, si kwa Wakolosai 2. Amezungumzia kuhusu ibada ya malaika. Haya, sikia. Ona, niangalieni hapa tafadhali. Kutoka Genesis mpaka Revelation. Nafikiri kama tumejifunza kwa makini, ufahamu tulio nao. Injili wanakabidhiwa malaika ama wanadamu? Wanadamu, si ni kweli? So injili, maana kutoka tu Genesis ni wanadamu, injili iokoayo Malaika hajawahi kabidhiwa. Ni mwanadamu anakabidhiwa. Haleluya. Hilo nimeshukuru kwa sababu hilo tumekubaliana. Kutoka Genesis mpaka Revelation, aliyekabidhiwa injili iokoayo ni mwanadamu. So malaika hajapewa nini? Hajakabidhiwa injili. Nataka kitu kianza kuzungumza ndani yako. Malaika hajakabidhiwa injili. So kama ni hivyo, kuna uwezekano mkubwa anaposema mtu yote akija kwenu akihubiri injili nyingine hata kama ni malaika. Hebu tusomee hapo 8 kwanza. Nataka tu kusikia vile amesema.
Anasema hivi, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni.
Ehe. Ujue unaona ama malaika umeshawahi, kuna mahali si kama ni kwa Ibrania huwa inazungumzia vyombo vya mbinguni vilisafishwa. Unaelewa? Na tulipokuwa ulitufundisha hapo. Ukifuatilia vyombo vya mbinguni kusafishwa, si walikuwa wanadamu? Si walikuwa wanadamu? So vyombo vya mbinguni vilisafishwa, si kwamba kulikuwa na vyombo huko juu mbinguni vikasafishwa. Wanadamu katika mioyo yetu. So anaposema malaika wa mbinguni, nataka uondoe dhana ya kuona kuna zile spirit zile. Nataka uondoe dhana zile. Maana saa hizi tuko mbinguni. Tuliketishwa pamoja naye mbinguni ndani ya Kristo. So tuko mbinguni. Tuko mbinguni sasa tunaonekana, si ni kweli? Kabisa tunaonekana kabisa sisi hawa. Lakini tayari tumeshaufikia mlima ule Sayuni, Yerusalemu wa mbinguni. Yaani tumeketishwa katika ufalme wenyewe. So tuko mbinguni ndani ya Kristo. Sasa nataka uondoe ile wazo kwanza la kuona zile viumbe, vile wale roho wale. Haya, anasema na wafanye nini? Na walaaniwe. So alaaniwe hapa haina maana utoe maneno ya laana kwa mhubiri ambaye ameleta Yesu mwingine. Haleluya. Usimnenee maneno ya laana. Manake ni asuiliwe, eh? Yaani asuiliwe, yani umsuie, usimpe nafasi. Ni usimpe nafasi, ama atengwe, ama akataliwe, asipewe uzito. Nafikiria hilo neno alaaniwe na nimeshaanza kulitafsiri, sitamili waandiki. Wagalatia 1:8 na 9 pale. Zimezungumza kuhusu wanaoleta injili nyingine ambayo si ya mitume na wafanye nini? So neno alaaniwe maana yake asuiliwe au atengwe ama asipewe uzito. Haleluya. Haleluya. Nimeshaiambia mtu akija hapa tumemwalika alafu ahubiri injili nyingine, usimtukane, usimsui. Yaani kile utafanya asuiliwe, maana yake siku nyingine utampa nafasi. Si ni kweli? Kitu kingine atengwe, maana yake unamtenga kwa habari ya kumpa nafasi ya kuja kunena na nyinyi kwa habari za Mungu, maana ananena injili tofauti. Afanye nini? Usimpe uzito. Amekuja kanisani amemaliza kuhubiri, akimaliza wacha kwenda kumwambia pastor, keep up, congratulations, hiyo injili iliingia. Usimwambie hivyo. Wewe wacha tu haya mambo yakaa hivyo. Wacha kumwambia Bwana na hiyo neema ikutoshe. Wewe kaa tu nyamaze yani. Unaelewa kutopea mtu uzito? Yaani alikuwa anangojea appreciation, anangojea mtampa kongole, mumwambie ulifanya vizuri, hiyo injili iliingia. Aone jamaa hata appreciate, hata wasemi chochote. Ndio mimi wanapenda Matthew akija kuhubiri, nikija hapo utaona na appreciate. Hallelujah. Inafaa ikue hivyo. Wakati mmoja ametangulia mwingine akija appreciate kile cha mwingine. Kama amefanya kizuri unasema kabisa kongole. Hallelujah. So alaaniwe haina maana ya kulaani mtu bwana kwa mdomo wewe. Yaani usiseme oh wewe ni mjinga, oh ulaaniwe, no, no. So mstari wa 8, tumesoma mstari wa 8. Malaika hapa andika kwamba kwa mstari wa 8 ndiye ametumia malaika. Malaika hapa ni lugha ya picha kuelezea mwanadamu aliyopepa ujumbe. Malaika hapa ni lugha ya picha kuelezea mwanadamu aliyepepa ujumbe. Nichaposema kwa lugha ya malaika. Na hapa amesema hata malaika akija na injili nyingine na alaaniwe. Ona, ona, ngoja kidogo. Usichanganyikiwe mahali popote. Hebu nikuulize. Siku hizi malaika hatuwaoni kwenye mwili. Si ni kweli? So utampata ama amesema akija kwenu mtu ameleta injili nyingine. Sana ni kanisani.
Kwa kusanyiko, si kweli? So malaika anaweza kuja hapa aseme kwa roho tumsikilize? Hata haiwezekani. Number one, tunapojifunza tunaona malaika wanakaa hapa kujifunza injili kutoka kwetu. Tuko pamoja. So naye malaika hawezi tokea huko nje akuje aseme mimi ni roho, nimejibadilishanga tu mwili, nimeleta injili hapa. Tutamuuliza umetoa kwa nani? Maana sisi mpaka bado tumefikia tunaufahamu waliopewa nani? Waliokabidhiwa injili. Haleluya. So tuna maswali na yeye kwanza. So hata hiyo ruhusa hawezi pata, si ni kweli? Na zaidi ya yote hata haitawezekana huyo malaika kuja hapa maana anajifunza. Yesu yuko. Haleluya. Yeah. So malaika hapa ni lugha ya picha kuelezea mwanadamu aliyebeba nini? Ujumbe. So malaika wa mbinguni ni lugha ya picha kuelezea mtumishi. Malaika wa mbinguni ni lugha ya picha kuelezea mtumishi ama watumishi. So kama ni mtumishi, ni mtumishi ambaye ni mwanadamu aliyobeba ujumbe. Tuko karibu kumaliza, wale mnakichukulia msijue mmechoka pia. Pe tu muda kidogo. Nasema hivi, tumesema malaika ni malaika hapa ni lugha ya picha kuelezea mwanadamu aliyobeba ujumbe. So malaika wa mbinguni ni lugha ya picha kuelezea mtumishi ambaye ni mwanadamu aliyobeba ujumbe. Aliyobeba ujumbe. Malaika wa mbinguni ni lugha ya picha kuelezea mtumishi ambaye ni mwanadamu aliyobeba ujumbe. Ni mwanadamu ambaye amebeba ujumbe. So ndio nikakwambia anaposema hata kama ni malaika wa mbinguni usianze kuona vile viumbe, zile roho, hapana. Maana malaika maandiko yanasema ni roho zitumikazo, ni roho. Haleluya. So ni lugha ya picha kuelezea mtumishi ambaye ni mwanadamu aliyobeba ujumbe. Sasa kumbuka Ufunuo unasema kwa malaika wa kanisa lilioko. Umeshaisoma? Kwa malaika wa kanisa lilioko. Maana ni nini? Ni mjumbe, ni mhubiri. Kwenye Ufunuo Yohana anatumiaje? Kwenye Ufunuo Yohana anasema, utasikia anasema kwa malaika wa kanisa lilioko. So maana yake ni wajumbe ama wahubiri, ama ni mjumbe au mhubiri. Tutasoma hizo. Nafikiri umesoma, tutawasomea baadaye. Kwenye malaika, mahali anasema kwenye malaika wa kanisa Sardi, sijui Pergamo, huwa anasema kwenye malaika, kwenye malaika. Malaika wale alikuwa, maana wahubiri wengine wanahubiri kwamba kila kanisa lina malaika wake.
Nasemanga kwa malaika
Kwa malaika wake. So ati kila kanisa lina malaika wake. Si hatuhitaji malaika atupe ujumbe bwana.
Malaika Mikaeli, Malaika Mikaeli.
Ujumbe ni katika Kristo ametupa. Haleluya. So sasa sikia. 1 Corinthians chapter 13:1 anaposema kwa lugha za wanadamu. So inafaa iwe hivi, kama unaandika andika kwamba 1 Corinthians chapter 13:1, 1 Corinthians chapter 13:1 anaposema kwa lugha za wanadamu ambao ni za malaika. Kwa lugha za wanadamu ambao ni za malaika, au anamaanisha nichaposema kwa lugha za wanadamu nasema malaika. Kwa malaika, yani kwa lugha za wanadamu ambao ni za malaika. Malaika wale nimekuelezea ni mjumbe, ni mhubiri. Kwa lugha za wanadamu ambao ni za malaika, au anamaanisha nichaposema kwa lugha za wanadamu nasema malaika. So anamaanisha malaika walibeba ujumbe. Manake anamaanisha malaika walibeba ujumbe. Malaika wale nimewambia ni wahubiri au wajumbe. So anamaanisha nini? Anamaanisha malaika walibeba ujumbe. Anaposema nichaposema, anaposema nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. So anamaanisha nini? Anamaanisha hivi. Anamaanisha malaika walibeba ujumbe au maudhui ya Injili.
Anamaanisha malaika walibeba ujumbe au maudhui ya Injili, au maudhui ya Injili. Andika haraka kidogo jamani, tumalize. So anamaanisha malaika walibeba nini? Ujumbe au maudhui ya Injili. So Second Corinthians 11:4 inasemaje? Second Corinthians 11:4.
11:4 anasema hivi: maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine,
Maana yeye ajaye akihubiri nani?
Yesu mwingine.
Yesu mwingine. Kwa maana yeye, huyu si mtu, si ni mwanadamu jameni. Ya, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine, maana yake ni mhubiri, ni mjumbe, ni malaika. So wengine wanakuja na injili nyingine. Watu wanaopotosha watu makanisani ni wanadamu tu kabisa. Unasikia huo, nimesikia malaika amesema, hadi mimi si alikwambia wapi? Injili nyingine imepepwa na wanadamu. So mtu yeyote anayekuja akihubiri Yesu mwingine, maana ni mhubiri, ni mtu, ni mjumbe, ndio malaika, ndio wale ndio malaika. So wengine wanakuja na injili nyingine. Wanakuja na injili kwamba nini, kwa injili kumbe ni nyingine. Wanakuja na injili kumbe ni injili nyingine. Unaona amepepa, amekuja na injili, lakini kumbe si injili ya Kristo, ni injili nyingine. Inakuwa tofauti na ya Kristo. Hiyo injili inakuwa tofauti na ya Kristo, kama injili ya kupeana maji kwa watu, kupeana vitambaa, sio holy water, hiyo michanga nyingine mnaijua.
Ile ya malaika.
Nasema wahubiri ambao wanaokuja na injili nyingine, maanake ni wanaitwa malaika wale wahubiri. Haleluya. So Luka ya picha anazungumzia ni malaika wanakuja na injili nyingine, ni wanadamu kabisa, ni wanadamu. Anakuja na injili lakini sio injili ya Kristo, pale ni injili nyingine. Haleluya. Ni injili nyingine, inakuwa tofauti na ile ya Kristo. 2 Corinthians chapter 11 12 mpaka 13. 2 Corinthians chapter 11 12 mpaka 13.
Mstari wa 12 anasema
Tuone hao watu ambao wanakuja na injili nyingine. Sikia.
lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi,
Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasifanye nini?
wasipate nafasi.
Oh, watu wa Mungu niangalieni. Wagalatia pale 1:8 na 9. Si amesema kwamba mtu akija kwenu na akileta habari zingine ambazo ni kando za mitume wafanye nini? Walaaniwe. Maanake huyu mtu asipewe nini? Nafasi. Anakuja. Ona, anaweza kuja hapa ona aseme hivi. Nawasalimia. Kweli mnapendeza mbele za Mungu. Nina habari njema lakini leo sijapewa nafasi. Lakini nitaomba pastor wenu anipe nafasi. Nitamuomba nafasi, akinipa nafasi nitakuja kunena na nyinyi. Na kumbe pastor anamjua. Si maybe umeshaimfuatilia. Utampa nafasi? Sasa hawa wanakuja wakitafuta nini? Nafasi. Yes, endelea.
Anasema ili kwamba katika neno hili wajisifialo waonekane kuwa kama sisi.
Wanakuja hao malaika wanakuja wafanane kama ndio wao mitume.
Mstari wa 13 anasema maana watu kama hao
Watu, ni watu, si malaika roho, si viumbe, ni watu, viumbe watu.
ni mitume wa uongo,
Ni mitume wa uongo
watendao kazi kwa hila,
watendao kazi kwa hila.
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Umesikia? Wanajigeuza wawe mfano wa mitume. So hao watu wananena uongo. Haleluya. Mstari wa 14.
14 anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
Maana si ajabu shetani mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Shetani hujigeuza awe nini?
Malaika wa
Malaika wa nuru. Hapo nitawaelezea. Soma Revelation chapter 2:1.
Revelation chapter 2. Okay. Mstari wa kwanza anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Umesikia? Kwa malaika. Hana maana ya kiumbe. Hana maana ya ile roho kama malaika. Anazungumzia mjumbe, mhubiri, mchungaji ambaye analinda kundi.
Anasema
Sasa enda ruka soma 8.
8 Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika.
Soma 12,
Anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo.
soma 18,
Anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira.
soma sura ya 3:1 Ufunuo wa Yohana,
Anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika.
soma 7,
Anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika.
soma 14,
Anasema na kwa malaika lililoko Laodikia andika.
soma yote sasa hiyo. Yalotikia hiyo, soma yote.
Anasema andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Yeah. So malaika ni watumishi, ni wajumbe wa Mungu. Haleluya. So nafikiri nimetaka tu kuishia hapa kwa ajili ya muda, maana ndio tukuje tufafanue zaidi. So kwenye amesema Wagalatia, anaposema kwa Wakorintho, 1 Corinthians chapter 13 verse 1, nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. So malaika pale hana maana ya malaika viumbe. Na pia kwa Wagalatia 1:8 na 9, 8 anaposema hata malaika akija akileta injili nyingine na alaaniwe, hana maana ya viumbe kama roho. So tutaendelea kufafanua zaidi. Lakini nafikiri kufikia hapa penye tumefika, tumeona hapa kwenye Ufunuo wa Yohana anazungumza kwa malaika wa kanisa, kwa malaika wa kanisa. So wana malaika tunaona kwamba hawako wana maana malaika, unaona anasema kwa malaika aliyoko kwenye kanisa la Simna ama Pergamo andika. So malaika kama roho utamwandikia? Wewe utaandikia malaika roho? So ni malaika lugha ya picha kuelezea watumishi waliokuwa ni wachungaji wa yale makanisa saba. So walikuwa wanaandikiwa nini kila malaika? Maana mjumbe huyu alikuwa nani? Mjumbe huyu alikuwa ni Yohana aliyekuwa amepewa ujumbe kwa makanisa saba. So anaposema andika kwa malaika wa kanisa la God's Glory Believers Community Church, manake hiyo barua inafaa iende kwa kanisa gani? Ujumbe huo unafaa uende kwa mchungaji, alafu mchungaji afanye nini? Asome kwa kanisa. Haleluya. So mchungaji pale ama mchungaji wenu ndio pale ameitwa kama malaika. Tuko pamoja? Nafikiri ushikilia tu pale. Ushikilia tu pale. Usianze kutafuta mambo yako yapo, mambo mengi hapo. Shikilia pale. Tukija part 2 nitaendelea kueleza zaidi kuhusu malaika nitaposema kwa lugha ya wanadamu na malaika na ile Wagalatia na alaaniwe, ili uondoe kabisa malaika waleti ujumbe, malaika hawajawahi pewa injili. So na wawezi leta injili. So ni hivyo. So nafikiria tutaishia pale kwa leo. Tutaendelesha part 2. Asante sana.